Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ambaye ni Zurula Sa ameishaitoa kwetu. Ndugu zangu, siku ya leo mada kali kweli kweli, ni mada ambayo hakika hamjawahi kuisikia. Yaani ni mada ambayo itawafungua walio wengi, itawapa furaha walio wengi, itawaumiza walio wengi. Kwa hiyo ni mafundisho ambayo kweli kweli yamekuja kutoa mtu mweusi hasa katika ile minyororo ya shetani mlima Bobe roho mbaya. Ndio maana kama jinsi mnavyoona tema inahusu sababu ya kueneza mafundisho ya uchawi. Sababu ya kueneza mafundisho ya uchawi. Nyote mnajua kwamba katika dunia hii kuna mafundisho kadhaa ambayo watu wanayasikia. Kuna dini mbalimbali ambazo nyote mnazijua. Kuna wale ambao watakaojiita kwamba ni manabii, mitume, sijui wachungaji, mabishop, wanasema kwamba wao wanatoa mafundisho ambayo ya ukweli yanayoweza kumpatia mtu uzima wa milele. Wanasema kwamba wao wako katika ukweli na wanasema wengine hawako katika ukweli. Kwa hiyo kuna mizozo kati yao, kuna hawa wanaosema hivi, wengine wanasema vile. Lakini tutaenda kuwafunulia na kwamba tumeshawahi kuwaelezea kila mara kwamba dini zote katika dunia zote ni za uongo. Hakuna dini hata moja ambayo inafanya mapenzi ya Muumba hata moja. Haijalishi ni namna gani watu watakavyojitetea, haijalishi watu watasema namna gani kuhusiana na kile ambacho wameamini na kusema kwamba ni ukweli. Nawaambia kaka, dada, mama, baba, watoto, vijana, wote ni uongo mtupu. Nawaambia na msiwe na wasiwasi, hata wao wenyewe wanalitambua hilo. Lakini ni nyinyi tu ambao mnajiita kwamba ni waumini ndio wasiopenya hata kujua kwamba kwelikweli kile ambacho wanawaambia kwamba ni uongo. Hilo hamjui, kwa sababu wanajua ni namna gani ya kutumia maneno ya kuwashika vizuri, na hapo hamwezi mkaona. Sasa siku ya leo tunaenda kuambia sasa sababu ya kueneza mafundisho ya kichawi, mafundisho ya uchawi. Ndio maana mafundisho yetu yanatoka humu ndani ya Kalata Bamulolo Mabungulane, yani kitabu cha malaika walioanguka, lakini ni wa daraja la tatu. Ndio historia inawahusu wao. Mtaenda kujua mambo mengi ambayo yalikuwa yamefichika na mambo mengi ambayo mnayaona hata ndani ya hizo Biblia, hivyo vitabu mnavyoita kwamba ni vitabu vitakatifu. Kwa hiyo tunaenda katika kipengele cha kwanza kinahusu mwanzilishi wa mafundisho ya uchawi. Ni nani ambaye ni mwanzilishi wa mafundisho ya uchawi? Maana ili kuwepo na watu watakaofuatilia, aidha wanaosikia yale mafundisho ya uchawi, lazima kuwepo pia na yule anayetoa haya mafundisho, mwanzilishi wa kueneza haya mafundisho ya uongo, mafundisho ya kichawi, kama tunavyoona katika dini mbalimbali katika dunia hii. Ndio maana tunaenda katika kitabu hiki ambacho nimewaambia ni Kalata Bamulolo Mabungulane, sura yake ya kwanza mstari wa 417 hadi 439. Hapo ndipo mafundisho yote yatatokea. Hapa inaongelea Mpungu. Mpungu ni nani? Tumeshawapatia maelezo zaidi sana kwenye videos ambazo zimepitapita kuhusiana na Mpungu. Mpungu ni moja kati ya malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu. Yeye ndiye kiongozi aidha mkuu, aliye na nguvu, uweza, aliyeumbwa wa kwanza kabla ya wengine. Kwa hiyo yeye ndio kiongozi wa kundi hilo la malaika wa utaratibu wa tatu ambao walikuja kufanya mambo nyote mnayoyajua, ambayo tumeshaelezea na tutayagusia tena kidogo hapa. Ndio maana inaanza kusema hivi: Mpungu, kuna mabano uasi, kwa sababu mpungu maana yake ni uasi, na Mulolo Mabungulane, yani malaika aliyeanguka wa utaratibu wa tatu ambaye alikuwa wa kwanza kufanya mapenzi kwa makubaliano, tunafunga mabano, kwa makusudi katika lengo la msingi la kubadilisha idadi inayojulikana katika wanyama, tunafunga mabano, na mamalia wa baharini. Kuna mkato, tunasimama katika mkato huo, halafu tunaingia ndani ya mkato ili tuende kuwaelezea. Yaani mpungu ambaye ni mmoja kati ya malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu, ambaye ni kiongozi, ambaye ni mkuu katika kundi hilo la malaika walioanguka wa utaratibu huo wa tatu, yeye ndiye aliyekuwa wa kwanza kuja kufanya tendo hilo, yaani kufanya ngono na viumbe ambavyo viko katika hali hii inayoonekana, na hapo tunaongelea kuhusiana na wanyama. Kwa hiyo mpungu alikuja akafanya kile alichokifanya, akatembea na huyo mnyama mmoja ambaye jina lake tutaenda kulitaja hapa sasa, na kuna watoto ambao wataanza kuzaliwa, na ni hao watoto hao watakaozaliwa ndiyo mtaenda kuelewa kwamba ndio watakaopata wa kwanza kabisa mafundisho ya kichawi, na baadaye nao pia wataenda kuyapeleka kwa wale wengine ambao wanatakiwa kuyapokea, ambao mtaenda kuwajua hapo pia baadaye. Kwa hiyo wanasema hapa alikuwa ni Mnamululuma Mungulane wa utaratibu wa tatu ambaye alikuwa wa kwanza kufanya mapenzi aiza ngono kwa makubaliano, lakini sio kwamba walienda kubaka aiza, hapana, kwa makusudi, katika lengo la msingi la kubadilisha idadi inayojulikana katika wanyama, kwa sababu nyote mnatakiwa kuelewa kwamba lengo la mtu kuwa katika dunia hii sio katika lengo la kula, kunywa tu, kuvaa, alafu baadaye mtu anakuwa anazeeka, boom. Hapana. Yaani kuna sababu ya sisi kuwepo katika dunia hii, na sababu sio bure. Lengo ni kwa ajili ya kufanya, ya kutembea kulingana na ukweli na kufikia utakaso, ili kwamba tupate kutimiza idadi inayojulikana, na hiyo idadi inayojulikana ndio idadi ambayo itaenda kukomboa, itaenda kuchukua nafasi ya hao malaika walioanguka pamoja na shetani mlima Bobe. Mwelewe hilo. Sasa ili kwamba hayo mambo yasipate kutendeka, upande wa watu wataleta vizuizi, lakini pia hata kwa wanyama, yaani wataenda kuzaa na wanyama katika lengo kwamba hao wanyama watakaozaliwa wawafanyie ugumu wale wanyama walioumbwa na Muumba, ili kwamba kati yao hao wanyama wasipate kabisa, kusipate kutokea ile idadi inayojulikana, kwa sababu hata kwa wanyama kuna wanyama pia watakaookolewa. Yes, hilo mnielewe vizuri. Kuna wanyama watakaookolewa pia ambao watajaza hiyo idadi inayojulikana, hiyo hesabu inayojulikana. Sasa wao wakaanza katika lengo hilo kwenda kutembea na hao wanyama katika lengo kwanza la kuhakikisha kwamba ile idadi ambayo ingepatikana kwa wanyama isiwepo. Sijui kama mnaelewa hilo, kwa sababu wao wanahofia kwamba ikitokea kwamba idadi hii ikienea, ina maana kwamba wao wanatoweka. Kwa hiyo maana hilo ndio lengo la kwanza wao kuja kutembea na wanyama, kwa sababu kila mtu anaweza kujiuliza kwa nini waje kutembea na wanyama? Lengo ndio hilo, ni katika lengo kwamba hao watoto watakaozaliwa wawe kikwazo kwa wanyama walioumbwa, ili kwamba hiyo idadi inayojulikana isipate kutimia kwa mujibu wao. Sasa atafanya hivyo na mamalia wa baharini, mnyama jike wa baharini anayejulikana kwa jina la Telame. Telame, Telame maana yake ni ufunguzi, kwa sababu ni yeye ndio atakayefungua kabisa mseto huo kuanza kutokea, ambaye alikuwa ni dragoni ya baharini. Alimwambia huyo mpungu sasa, alimwambia Ngungwa Ngando Lalemba na Dingongodiba. Ngungwa Ngando Lalemba na Dingongodiba ndio akina nani? Yaani hao ndio demoni za kwanza kuzaliwa kutoka kwa huyu mpungu na Telame. Telame mnyama ambaye mnyama jike dragon ambaye alizaa na huyu malaika aliyeanguka anayeitwa kwa jina la mpungu. Sasa kutazaliwa watoto ambao walikuwa ni mapacha, tunaweza tukasema hivyo. Wa kwanza aliitwa Ngungwa Ngandu Lalemba na wa pili tuseme sasa nani, pacha wake ambaye ni jike inaitwa ni Dingongo Diba. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Sasa yeye mpungu atakuja kuwaambia, kuongea sasa na hao watoto wake katika lengo la kuwapatia mafundisho ya kichawi, na hayo mafundisho nao pia watayapeleka sehemu husika, tutaenda kuyasikia.
Alimwambia Ngungwa Ngandola Lemba na Ndingongodiba, kuna nukta mbili. Ngungwa Ngandola Lemba na Ndingongodiba, wazaliwa wangu wa kwanza, pandeni juu karibu yangu juu ya mlima na msimame pale. Kwa hiyo wakati huo yeye Mpungu ataita watoto wake hao wawili ambao ni Ngungwa Ngandola Lemba na Ndingongodiba, ambao ni demoni za kwanza kuzaliwa ambazo zenye nguvu uweza kuliko demoni zote zilizopo. Atawaambia kwamba pandeni huku juu, pandeni huku juu karibu yangu, juu ya mlima na msimame pale, kwa sababu anawaonyesha msimame pale, nao pia wanaona. Kwa hiyo Mpungu ambaye ni mzazi wa hizi demoni mbili za kwanza ndiye atakayewapa mafundisho ya kichawi kwanza, ambaye baadaye hayo mafundisho yatatawala katika dunia hii kwa wakati na nyakati ambazo zinazofuata. Sasa anaendelea kusema hivi, nitawapa mafundisho ya kichawi ambayo yatatumika kushawishi, kudanganya, kurekebisha na kufuta historia ya uzao wa moto, yaani kuhusu watu weusi, na mtayapasha pia na kwa uaminifu kwa miseto ingine. Kuna mabano, yani demoni za kiume na za kike. Kwa hiyo ikiwa hausemi kuhusiana na demons, mnaweza mkasema tu mseto pia. Kwa hiyo ndio maana majina ambayo waliitwa kabla hata ya kusema demon anaweza mapepo gisi wanavyoita, mnaweza mkasema tu ni mseto. Hata mkifaransa hata Kiingereza unaweza kusema ni hibrida. Hivyo ndivyo walivyoitwa hapo zamani pia, lakini sio majina yao halisi, kwa sababu katika jina halisi demons zinaitwa ni bijeje, lakini tunasema kulingana na lugha za baada ya anguko gisi walivyoanza kuwaita. Hilo pia mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo lengo la kupewa hayo mafundisho ya kichawi ni moja, yaani ni kwa ajili ya kudanganya, kwa ajili ya kushawishi, kwa ajili ya kurekebisha, kwa ajili ya kufuta historia ya uzao wa moto ambaye ni mtu mweusi, uzao yani historia ya watu weusi kuifuta. Hilo ndio lengo zaidi sana. Yaani hayo mafundisho ya uongo yatakuja katika lengo ya kufanya kwamba yale mafundisho ambayo ni ya ukweli yapate kama vile kutoweka, yani yafutike. Hilo ndio lengo la mafundisho ya uongo. Kwa nini wao wapewe hivyo? Na tunajua kwamba shetani ndiye aliyekuwa wa kwanza kuanza hiyo aina ya mafundisho, ambapo alipoingia ndani ya njomu na kwenda kumdanganya mwanamke ambaye ni Muto. Ila hapa ni kuhusiana na mafundisho ambayo demon zitapokea kutoka kwa malaika walioanguka, lakini hapa tunaongelea kuhusiana na Mpungu ambaye atawasilisha hayo mafundisho ya uongo ya kichawi kwa hizo demon mbili, nazo pia baadaye zitaenda kwa, tutafika hapo gisi mambo yatakavyoendelea. Na shetani, kwa sababu kama gisi nilivyosema, yeye aliyedanganya kwa mara ya kwanza Muto kupitia njomu, na pia akaendelea kudanganya baadhi ya watoto wa Muto baadaye. Sasa watu weusi walikuwa wameshaanza kuanzishwa, walikuwa wameshaanzishwa kuhusiana na jambo hilo la namna gani wanaweza wakashawishika na wawe makini, yani uanzishaji walikuwa tayari wameshaanza kupata. Na wakati fulani hao malaika walioanguka hawakuwa tena na uwezo wa kufanya nini, wa kuchukua tena miili yao. Sijui kama mnaelewa, kwa sababu kuna wakati ambapo malaika walikuwa na uwezo wa kuchukua miili ya kimwili, yani anaweza katoka, anaweza kawa akitaka, anaweza kachukua umbo la mnyama, la ndege, la mtu, yani kila umbo ambalo yeye anaweza kapenda kulichukua, huu uwezo walikuwa nao. Lakini sasa ilifika wakati ambapo walifungiwa uwezo wa kufanya hivyo. Sasa wakati walipoona kwamba tumefungiwa na hatuwezi tukafanya hivi, basi kwa sababu hawa watoto wetu ambao tumewazaa, basi wao jukumu litakuwa la kwao kuhakikisha kwamba tuwapatie mafundisho ya uongo, mafundisho ya kichawi, ili watufanyie hiyo kazi vizuri kabisa, maana sisi hatuwezi tena tukafanya nini, tukaja, hatuwezi tena tukachukua miili ili kuwadanganya, hatuwezi tukafanya hivyo. Na tena hao tunaoongelea hapa tayari wamefungwa, na kama wamefungwa, ina maana kwamba watoto wao Wao sasa ndio watachukua nafasi zao ili kufanya hiyo kazi, kwa sababu watawavuvia, watawafunza kama jinsi tulivyosema hapa. Kwa hiyo ndio maana watawafunza hawa watoto wao demon za kwanza kabisa, ili nao baadaye waje kuleta mafundisho hayo kwa uzao wa moto ambao ni watu weusi. Alafu anaendelea kusema kwa zamu yao baadhi ya miseto, kuna mabano, yani demon za kiume na za kike, baadhi ya miseto italazimika kuwafundisha waliounganishwa. Mkifaransa wasema les croisés, yani waliounganishwa ndio akina nani? Ndio wazungu waliounganishwa kwa njia ya fumbo. Kwa hiyo cha kwanza ni Mpungu ambaye atawahita Sangwa Ngungwa Ngando, kumrazi ataita Ngungwa Ngando Lalemba na kuita Dingongo Diba, wao wawili atawapatia mafundisho. Alafu sasa hao hizo demon mbili nazo pia kwa zamu yao nazo pia zitapeleka hayo mafundisho ya kichawi kwa demoni zingine. Sijui kama mnaelewa hivi. Lakini sasa wengine sasa hao baada ya kupeleka kwa hizo demon, hizo demon nazo pia zitasukuma hayo mafundisho kwa nani? Kwa wazungu, kwa njia ya fumbo. Hivyo ndivyo utaratibu wao ulivyoanza kuendelea. Alafu anaendelea, waliounganishwa ambao ni wazungu pia watalazimika kuwafundisha watoto wao ambao ni damu mchanganyiko, yani metis, ambao wataita tena chotara. Kwa hiyo mnaona hapo tayari kwanza gisi mambo yalivyo, Yaani Mpungu anawapatia mafundisho Ngungwa Ngando Lalemba na Dingongo Diba, nao pia hawa wawili wanawapatia demoni zingine. Hizo demon nazo pia zinawapatia wazungu, na wazungu nao pia wanawapatia watoto wao ambao ni damu mchanganyiko, yani metisi aiza chotara. Hapo ndipo mnaona kwamba historia ya watu weusi haikuanza kubadilishwa na wanadamu, haikuanza kubadilishwa na watu, hapana. Yaani tumeona kwanza ni malaika walioanguka, na kwenye kichwa tunaona kwamba ni shetani mlima bubero mbaya. Ngungwa Ngando Lalemba akifuatana na Dingongo Diba walipanda mlima karibu na Mpungu baada ya kuambia miseto ingine, yani demoni za kike na za kiume, tungojeheni hapa hadi turudi. Hapa sasa tunaingia sasa kwenye mafundisho, ndio mtaona mambo ambayo hakika mnapita mnasoma ndani ya Biblia, lakini hamjui kwa nini yaliwekwa ndani ya Biblia. Kwa hiyo narudilia tena kusoma, Ngungwa Ngando Lalemba akifuatana na Dingongo Diba walipanda mlima karibu na Mpungu baada ya kuambia miseto ingine, yaani demoni za kiume na za kike, tungojeheni hapa hadi turudi. Hili jambo ambalo tunalisoma hapa mtaliona ndani ya Biblia za kisasa. Watachukua tukio hili ambalo tunalisoma hapa, ambapo watasema kwamba Musa atapanda mlimani, atapanda kwenye mlima wa Sinai haiza Oreb, akiambatana na Haruni, akiambatana na Nadabu, akiambatana na Abihu na wazee 70 wa Israeli, ili kwenda kufanya nini? Ili kwenda kupokea sheria, ili kwenda kuchukua amri za Mwenyezi Mungu, za Yehova Elohime Eshadai. Hii ndio historia ambayo tunaenda kuisoma hapa. Kumbe sio hivyo jinsi walivyowaandikia, uhalisia wenyewe ndio huo. Nanyi mtaenda kuelewa kwelikweli kwamba haya tunayoyaongea hakika, hata kama ukubaliani na huo ukweli, ukisikia na uangalie yote yaliyotendeka pale, utakubaliana na sisi kwamba huu ni ukweli. Tunaenda polepole. Ngungwa Ngando Lalemba akifuatana na Dingongo Diba walipanda mlima karibu na Mpungu baada ya kuambia miseto ingine, demoni za kiume na za kike, tungojeheni hapa hadi turudi. Kwa hiyo demoni zingine zikabaki hapo, ikabidi sasa wao wawili waende sasa ili kwenda kuonana na Mpungu ambaye ni mzazi wao. Sikilizeni sasa kipengele cha pili, pazia ya kichawi. Pazia ya kichawi ndio kipengele cha pili. Wakati Ngungwa Ngando Lalemba na Dingongo Diba walipokuja mlimani kukutana na Mpungu, Kuna mkato. Mlima huo ulifunikwa mara moja kutoka kwa macho ya miseto ingine, yaani demoni za kiume na za kike. Kwa hiyo wakati ambapo demoni hizo mbili za kwanza kuzaliwa zilipoenda kukutana na Mpungu, hapo direct kukaja pazia, kukaja kama vile tuseme aina ya kivuli, aidha tuseme, yani tuseme labda moshi, sio moshi, lakini ni pazia ambayo inaitwa pazia la kichawi ambalo litawafunga demoni zingine zote zisione kile ambacho kinatendeka kati ya Dingongodiba, Ngungwa Ngandula Lemba na mzazi wao ambao ni Mpungu, kwa sababu wao watachaguliwa, watakuwa kama vile masihi wa kichawi. Sikilizeni kwa makini. Kwa hiyo aliweka pazia ya kichawi ili demoni zingine zisipate kuona siri ambazo wawili hao ambazo hizo demoni watapewa kutoka kwake. Tayari mnaanza kuona hali gisi ilivyo. Demoni zingine ziko pale zinasubiri, hawajui chochote kingine ambacho kinaendelea huko, kwa sababu kuna pazia ya kichawi ambayo hawawezi wakaona. Mpungu akawahutubia tena Ngungwa Ngandu Lalemba na Dingongodiba akiwaambia, kuna nukta mbili: mmepata kibali machoni pangu, nami nimewachagua hasa, kuna mabano, ninawajua kabla ya wote, nawajua kwa majina yenu, ninawapenyeza majina. Hivyo ndivyo malaika aliyeanguka anavyozungumza. Anaendelea, kwa maana kerubi, kuna mabano, aliyekuwa mpakwa mafuta hapo awali, yaani shetani mudima bobe, roho mbaya, amewaweka kama masihi, kuna mabano, Mashia Kristos, mpakwa mafuta. Tunafunga mabano. Kwa hiyo katika utaratibu wa kichawi wao pia wana masihi wawili, na hao masihi wawili wa ulimwengu wa uchawi ni demoni za kwanza, ambayo moja ni Ngungwa Ngandu Lalemba na nyingine ni Dingongodiba. Yaani hao ndio masihi wapakwa mafuta wa ulimwengu wa uchawi. Sikilizeni vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo yaani wao ni Makristo kwa sababu wanaopakwa mafuta wanaitwa ni Kristo. Sasa inategemea ni mafuta ya namna gani, lakini bado ni Makristo tu, lakini Makristo wa uongo, ni Makristo wa kichawi, sio Makristo wa ukweli, kwa sababu mafuta watakayopakwa sio kulingana na ukweli, ni mafuta ya kichawi. Kwa hiyo wao pia ni masihi wa kichawi, kwa sababu shetani ndiye aliyewapaka mafuta kwa namna hiyo, na sio mafuta ambayo mtayaona katika dunia hii, no, ni katika maneno, uanzishwaji haya ambayo mnayoyasikia. Ndio maana wao wawili watatengwa kwa wengine na kuwekwa pazia ili hawa wengine wasipate kuona, kwa sababu hawa wamechukuliwa kama vile ndio Masihi, ndio Kristo, Makristo wa ulimwengu wa kichawi. Shetani mdima bobe ndiye aliyewachukulia kwamba wao ndio watakuwa Makristo, wao ndio watakuwa ni Masihi wa kichawi. Kwa hiyo wengine wote, demoni zingine zote hazitakiwi kuona na kujua kile ambacho kitaendelea. Kwa hiyo uanzishwaji wao utakuwa hapo. Ndio maana mkisoma katika iwe katika Biblia Kalata Mbale, haiza katika Kalata Ndimsi, mnaelezwa kwamba ni demoni hiyo ya kwanza iliyoweka watu weusi katika utumwa, wale wasioanzishwa, utumwa ambao watachukua watasema kwamba ni wana wa Israeli waliokuwa katika utumwa katika nchi ya Misri. No, ni demoni hiyo hiyo. Kwa hiyo ni masihi wa kichawi ndiye aliyeweka taifa lisiloanzishwa la watu weusi katika utumwa wa kiroho, na ili kwamba kuwakomboa hao watu weusi, ilitakiwa pia katika taifa la watu weusi kutokee masihi atakayepambana na masihi wa ulimwengu wa kichawi. Ndio maana Busi atafanywa kuwa Ewekede Mukundu.
Kiumbe cha juu, Mungu mbele ya Sangwa, ya Ngungwa Ngando Lalemba. Ndani ya Biblia watachukua historia hiyo, watasema kwamba Musa alifanywa kuwa Mungu mbele ya Farao. Na Ngungwa Ngando Lalemba, demoni hiyo ya kwanza. Yeye Mpungu anawaambia kwa maana kerubi, kuna mabano, aliyekuwa mpakwa mafuta hapo awali, yani shetani mudima bobero mbaya, amewaweka kama Masi, Mashia, Kristos wapakwa mafuta. Na wakati mliposikia kwamba hizo demoni mbili zilienda zilipanda juu mlimani, wakati ambapo Mpungu alipoambia sima muje huku, msifikiri kwamba ni mlima ambao mnazoea, sasa mnajua kwamba ni mlima kama milima ambayo iko katika dunia hii, na mlima huo yani utawakilisha kiroho katika ulimwengu wa giza la kichawi, yani ni ukuu, yani ukuu, sio kwamba wanapanda mlima, no, yani ni namna nyingine ya ukuu kuliko wengine. Yes, kwa hiyo muelewe hivyo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kichawi, yani wao wamekuwa zaidi, yani wamepanda viwango kuliko wengine. Ngungwa Ngando Lalemba kama Masi, Mashia, Kristos, mpakwa mafuta mkuu, wewe Dingongo Diba kama mpakwa mafuta kati ya miseto, yani demon za kiume na za kike. Hicho kilikuwa kipengele cha pili ambacho kinahusu pazia la kichawi, ili wengine wasione kile watakachopewa kama vile uanzishwaji. Kipengele cha tatu, Ngungwa Ngando Lalemba anaomba kumwona shetani katika umbo lake halisi. Je, hili hamjakumbuka katika Biblia za kisasa ambapo huyo Mungu alimwambia Musa kwamba amuombe kitu chochote anachokitaka, naye Musa akamwambia Mungu kwamba nataka kuona utukufu wako, nataka kuona uso wako. Lakini Mungu akamwambia namna gani? Mungu alimwambia kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akaniona mimi na kaishi. Yaani yeyote ambaye anaweza kaniona lazima moja kwa moja direct atafariki, atakufa. Lakini Mungu anasahau kwamba kwenye sura ya 24 yeye Musa, Haruni, Nadabu, Abihu na wazee 70 wa Israeli walikuwa tayari wameshamuona Mungu na walikula na kunywa na hawakufanywa chochote kile. Sasa ndio hapo mwanze kufikiria ni nini ambacho kilitendeka, kwa sababu haya ambayo yanaongelewa hapa sasa ni kwenye Kutoka kama 30 kama na tatu weza sura ya 33 weza 34 kama sijakosea hivi. Tayari 24, sura ya 24 walimuona Mungu kabisa, lakini kwenye sura ya 33 Mungu anasema no, hawezi ukaniona. Ni nini ambacho wanacheza nacho? Wanapenda kufanya kitu gani? Wanapenda kuficha nini kwa watu? Sikilizeni kwa makini, siri hiko nje. Kisha Ngungwa Ngando Lalemba alimwomba mzazi wao Mpungu, turuhusu kutafakari utukufu, kuna mabano, yani uso na macho mengine ya shetani mudima bobero mbaya eweke dibondene, yani Mungu mkuu. Kwa hiyo wakamwambia Mpungu ambaye ni mzazi wao kwamba uturuhusu tupate kuona shetani katika umbo lake halisi gisi alivyo. Tunapenda hilo. Ndiyo kuitafakari, kuna mabano, kuona, kutazama, kufikiria, kupenya katika umbo lake halisi. Wakasema hivyo. Mpungu alimjibu Ngungwa Ngando Lalemba kwa maneno haya, kuna nukta mbili: nitakuonyesha wewe na Dingongo Diba umbo langu halisi. Eme, kuna mkato. Ngungwa Ngando nani? Ngungwa Ngando Lalemba na Dingongo Diba wao wanaomba kuona umbo halisi la shetani mlima Bobi, lakini yeye anaanza, Mpungu anaanza kuambia kwamba mimi nitawaonyesha umbo langu halisi. Hilo sio ombi lao, lakini kwa nini Mpungu ameanza kuwajibu namna hii? Mtaenda kuelewa. Mpungu alimjibu Ngungwa Ngando Lalemba kwa maneno haya, nitakuonyesha wewe na Dingongo Diba Umbo langu halisi, na nitawaficha kwa fumbo kwa jina langu ambalo ni Mpungu. Mpungu ambao maana yake ni uwazi. Hata hivyo, aliongeza Mpungu, wewe wala Dingongo Diba wala wale wengine miseto, yaani demoni za kiume na za kike, hata waliounganishwa, yaani wazungu na damu mchanganyiko metisi, hamwezi kumwona kerubi, kuna mabano, aliyekuwa mpakwa mafuta hapo awali, yaani shetani mujima bobero mbaya mkuu katika umbo lake halisi. Tuna mkato, alafu tunaingia ndani ya mkato. Kwa hiyo Mpungu anawafunulia demon hawa wawili kwanza, ambao ni wenye nguvu kati ya ulimwengu wa giza la kichawi kwa upande wa demon, yaani wazaliwa wa kwanza, yaani makristo wa uchawi, kwamba hamuwezi na nyinyi na demoni zingine ambazo umeziacha zinawasubiri hapo, wala wazungu wala damu mchanganyiko metisi, hamuwezi kumwona shetani hata mfanye kitu gani katika umbo lake halisi. Hilo haliwezekani. Hamwezi kumwona kerubi aliyekuwa mpakwa mafuta hapo awali, yaani shetani mudima bobero mbaya mkuu katika umbo lake halisi, kwani hamwezi kuvumilia mtazamo, kuna mabano mi, yani mitazamo, aidha mtazamo wake au mawimbi yake kutoka kwa umbo lake halisi, kuna mabano, isipokuwa wakati wa kuinuliwa kwa pazia la adhabu kuu. Tunafunga mabano. Maana yake ni hao wote wanaojiita kwamba ni manabii, wachungaji, hao sijui mabishop, baadhi yao wanasema kwamba sijui wameshawahi kuona shetani, wanapigana shetani. Kuna mmoja hivi alikuwa anatoa ushuhuda mmoja, mchungaji hivi wa uongo hivi, alisema kwamba alimfanyia kazi shetani nani muda wa umri wa miaka, yani alifanya miaka 25 anamfanyia shetani kazi yake. Sasa Yesu akamwokoa, sijui akatoka kwa Yesu, akatoka kwa shetani akaanza kutumikia Yesu. Sasa alikuwa anaelezea kwamba kuna wakati ambapo alikuwa anaenda kuzimu kwa mujibu wao. Sasa huko kuzimu ni kwamba ni shetani ndiye aliyekuwa akikaa kwenye kiti chake cha enzi pale. Sasa watu wote wanaanza kuabudu, wanaanza kumwabudu. Sasa siku moja kukatokea mmoja ambaye anatoka huku duniani ambaye alianza sasa kufundishwa sasa mambo ya kichawi naye pia. Sasa akaanza kuelezea kwanza kile ambacho alichokuwa akifanya huku duniani. Sasa wakati wa kuongea akataja jina la Yesu. Sasa wakati alipolitaja hilo jina la Yesu kwamba shetani mlima mabaya aliyekuwa kwenye kiti akadondoka chini, pum, wengine wote wakaanguka kule, pum, pum. Wakamwambia we, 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 hilo jina alitajwi huku kuzimu, angalia jinsi umefanya kwa shetani mlima bobe. Ndugu zangu, acheni mzaha, mwache uongo, acheni uongo, haifai. N'importe quoi. Ah, wewe ni nani umuone shetani mlima upi? Hata demoni hizi za kwanza ambazo nimesema, hata za daraja la chini, hakuna mtu aliye na uwezo wa kuziona katika nyakati hizi kwenu nyinyi. Mwingine anajiita nabii, alikuwa anasema kwamba alikuwa analala hiyo kitandani kwake, analala anasikia kama vile kuna uwepo wa mtu fulani, akafumbua macho akaona ni shetani, akasema ah, kumbe ni wewe tena. Akachukua shuka lake akajifunika. Ah, ndugu zangu, acheni uongo bwana. Uongo si mzuri, ni mbaya, ni uchafu. Shetani mudima bobe, hata demon zenye nguvu za ajabu hazina uwezo wa kumwona shetani mlima bobe katika umbo lake halisi. Nyinyi ndio mnasema kwamba mnamuona shetani mlima bobe, mnamkemea shetani.
Mnapigana na shetani, mnachukua mapanga, mnaenda kupiga. Imeandikwa wapi ndani ya Biblia zenu kwamba mnatakiwa kwenda kumpiga shetani? Ni nani alisema hivi? Imeandikwa wapi? Ni nani kati yenu aliye na uwezo? Asomeni katika maandiko yote ndani ya Biblia zenu zote, muandike sehemu ambapo kuna mtu ambaye alienda kupigana na shetani vita pa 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 pa, isipokuwa mtasema mbinguni malaika Mikaeli, si ndio? Sasa kati ya wanadamu ya watu katika dunia hii ndani ya Biblia, mniambie mtu mmoja tu ambaye alisemekana kwamba alipigana na shetani po, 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 kama gesi nyinyi mnavyofanya kwa wakati huu. Mnachukua na mipanga, mnachukua na fimbo kwamba mnapiga shetani. Hivi kweli mmekuwa na wazimu hasa namna gani? Hivi mnafikiri wengine wanakunja ngumi hivi pupu, unakunja ngumi kupigana na shetani? Wewe unafikiri shetani ana kimo chako? Wengine wanasema kwamba nitankaba kwenye kolomeo. Utakaba shetani kwenye kolomeo kweli kweli? Wewe unafikiri kolomeo shetani kwa mujibu wako iko sawa sawa na kolomeo yako kwanza namna gani? Mkono wako unaweza ukapitia. Tutumie kwanza busara ndugu zangu. Kwa nini watu wako namna hii? Demoni zenyewe hazina uwezo wa kuona umbo halisi la shetani mlima moja. Ndio maana akasema hamwezi kuona au kuvumilia kumrazi mawimbi ya bamu lolo mabungulane, malaika walioanguka wa utaratibu wa kwanza na wa pili, wakiwa wao katika maumbo yao halisi. Hii ikiwa ni kwa sababu wao si wazazi wenu. Kwa hiyo Mpungu anawafunulia hao wanaye wawili kwanza kwamba shetani mlima bobe hamwezi mkamwona. Malaika walioanguka wa utaratibu wa kwanza na wa pili hata wenyewe hamwezi mkawaona katika umbo lao halisi. Hilo haliwezekani kwenu, maana hamwezi mkavumilia mkiwaona, kwa sababu ni viumbe vya mwanga, ingawa vimeanguka, viliumbwa katika ulimwengu wa kiroho kwa udhihirisho mapenzi ya Luba Tite. Hata kama vimeanguka, me uweza namna walivyo, sio kama gisi hizi takataka za hawa wanaochora, wanachora sijui malaika ni wazungu, nywele zimenyooshwa huku kama vile zimewekwa jeli sasa nini, macho ya blue. Mumewaona wapi hao malaika ili kwamba muende kuwachora kama gisi mnavyowachora nyinyi? Mnafikiri tu kile ambacho mnafikiri, lakini mnachofikiri hakina uhalisia wowote. Kwa hiyo demon zote, wazungu, damu mchanganyiko, wote hawana uwezo wa kumuona shetani mlima bobe katika umbo lao halisi, wala kuona malaika walioanguka utaratibu wa kwanza na wa pili katika umbo zao halisi, hawawezi. Hilo mlielewe vizuri. Na hapa umeambiwa kwamba hizo demons zilielezwa kwamba hamwezi kuziona, kuwaona kwa sababu sio wazazi wenu. Ina maana kwamba demons zinaweza kuona malaika walioanguka wa utaratibu wa tatu katika umbo lao halisi kwa sababu wao ni wazazi wao. Lakini kuhusu shetani mlima bobe na malaika walioanguka utaratibu wa kwanza na wa pili hawawezi kuwaona katika umbo lao halisi kwa sababu si wazazi wao kwanza, na tena mawimbi yao hawawezi kuyapenya, hawawezi kuvumilia. Kisha Ngungwa Ngando Lalemba akamuuliza Mpungu akisema, je, sisi yani Dingongodiba na mimi hatuwezi kumwona shetani mudima bobero mbaya ewekedi bondene Mungu mkuu kwa mgongo? Bo walielewa kwamba okay, umesema kwamba sisi hatuwezi tukamuona, na hapa wanaposema kwamba kwa mgongo ni kwa sababu kuona huku walikuwa wanamaanisha ni uso wa shetani mlima bobe. Kwa hiyo wakaelewa kwamba baba yao mzazi wao amewaambia kwamba hamwezi kumuona uso wake, ndio hivyo walivyoona. Sasa ndio maana wakamuuliza, sasa ikiwa hatuwezi tukamuona uso, je, hata ngongo kabisa nao pia hatuwezi tukamuona kweli? Ndio maana hilo mnaweza mkaliona ndani ya Biblia za kisasa, wakati ambapo Mungu alimwambia Musa kwamba Hauwezi kuona uso wangu, maana hakuna mtu anayeweza kuniona, aweza kuona uso wangu na kuishi. Kwa hiyo akamwambia Musa, utaniona kwa mgongo wangu, utauona uso no, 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 kwa sababu ukiniona huko kwenye uso kuna macho yangu, kuna mtazamo wangu, boom, unaweza ukafariki. Kwa hiyo nitapita na utaniona kwenye mgongo, utaniona mgongo wangu. Hii ndio historia ambayo walichukua wakaweka ndani ya Biblia. Ndio maana mnaona kwamba nikawaambia kwamba katika kitabu cha Kutoka sura yake 24 Musa alimuona Mungu kabisa vizuri kabisa, sio kwa mgongo tena. Wengine wakasema kwanza hata miguu yake ilikuwa hivi, wakaeleza hata gisi miguu ilivyokuwa. Sasa inakuwaje kufika kwenye sura kama ya 33 au 34 Mungu anakataa, anasema hauwezi ukaniona na ukaishi, lakini labda utaniona, nitapita, utaniangalia kwenye mgongo ndio utaona, ili kuonyesha kwamba hiki ndio kiumbe ambacho watu wanaabudu, na huyo ndiye mtakayotuambia kwamba sisi tuabudu hicho kiumbe ambacho kina mgongo. Na cha kushangaza ni kwamba ina maana kwamba huyo Mungu ana macho mbele, lakini mgongo wake hakuna macho. Kwa hiyo ukimuona kwenye mgongo Mungu, Mungu hawezi akakuona. Yaani ili apate kuona lazima uwe mbele yake, kwa sababu macho yake yako mbele. Nyuma kwenye mgongo hakuna macho, mgongo wa Mungu hauna macho. Cha kushangaza ni kwamba hata mnaposoma katika Biblia wanawaambia kwamba kuna makerubi. Makerubi wana macho mwili mzima. Ina maana kwamba ukimwona kerubi kwenye mgongo wake, maana yake kerubi pia amekuona, kwa sababu macho yake yako sehemu zote za mwili wake. Sasa inakuwa namna gani yule ambaye mtaita kwamba ni muumba aliyeumba hicho kiumbe awe na uweza, yaani tuseme viumbe ambavyo, yani kiumbe ambacho Mungu mwenyewe amekiumba kiwe na uweza kuliko yeye Mungu, yani kiwe na uweza wa kuona kuliko Mungu, kwa sababu kerubi hana haja ya kugeuka ili kukutazama. Yeye anakuona hata uje pembeni, uwe uje kushoto, kulia, nyuma, yeye anakuona. Lakini Mungu yeye anahitaji kugeuka ili kwamba aone, kwa sababu kwenye mgongo hakuna macho. Hamuoni kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa? Yaani inaonyesha tayari kwamba huyo Mungu ana kikomo. Yaani kuna viumbe vingine ambavyo yeye ameviumba vina uweza mwingine ambao yeye Mungu mwenyewe ambaye aliviumba hivi viumbe yeye hana, na ni kitu ambacho hamuoni kama hakiko sawa. Kwa hiyo ndio maana hapa ni Digongo Diba pamoja na Gungwa Ngandula Lemba ndio walioomba, ikiwa kweli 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 wamepenya kwamba kuona uso wa shetani mulima bobe, aidha macho ya shetani mulima bobe, hapo kweli kweli haiwezekani. Ndio maana wakamuomba, je, hata kwenye mgongo hatuwezi tukamuona? Ndani ya Biblia za kisasa wameandika kwamba kuna watu wengi ambao walimuona Mungu. Hata Yakobo alimuona, aliona utukufu wa Mungu, aliona Mungu. Sasa hawa wanaojiita wachungaji wanajitetea, wanasema kwamba sehemu ambapo mnaona kwamba wamesema fulani alimuona Mungu, fulani alimuona Mungu, yaani walimuona Mungu, Mungu hakuwa katika utukufu wake, ndio maana walimuona. Lakini Mungu ambaye yuko katika utukufu wake hakuna mtu ambaye ameshawahi kumuona. Hivyo ndivyo wanavyojitetea, lakini hata kujitetea huko hakuna hata maarifa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo hiyo Biblia kuna watu ambao walimuona Mungu akichukua mwili kama vile mwanadamu, kwa sababu hata wakati ambapo alipomtokea Musa, Abrahamu kwenye kitabu cha Mwanzo 18 sura ya 18, akawapikia chakula, Mungu akala nyama ya ng'ombe, akanywa na maziwa. Hapo alikuwa katika umbo la mtu, aza mwanadamu, si ndio? Lakini pia kuna wengine ambao waliomuona Mungu yuko katika utukufu wake. Kwa hiyo wao watu wanaosema kwamba oh, sijui yeyote ambaye alimuona Mungu imeandikwa ndani ya Biblia, yani walimuona hayuko katika utukufu wake. Hata katika utukufu wake watu walimuona. Isaya sura yake ya 6 mstari wa kwanza. Someni vizuri. Isaya alimuona katika utukufu wake. Someni kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Mikaya alimuona Mungu pia, na pembeni yake kulikuwa majeshi yote ya mbinguni. Upande wake wa mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo mnaweza mkaongea kitu ambacho kina ukweli ndani yake, kwa sababu uhalisia huo haupo. Kwa hiyo awe Mungu katika umbo la binadamu, awe la mtu, awe Mungu katika utukufu wake, huyo Mungu watu walimuona. Kwa hiyo Mpungu anasema kwamba demon, wazungu, damu mchanganyiko hawana uweza wa kumwona shetani Mudiba Bobe katika umbo lake halisi, bali katika taifa la watu weusi kuna watu ambao walimuona shetani katika umbo lake halisi. Abewi, ingawa sio wote, ni hesabu ndogo, lakini kweli waliona shetani Mudima Bobe katika umbo lao halisi, kama vile Nginya ambao watete Ezekiel alimuona shetani katika umbo lake halisi. Dubise ambao teta Enoko alimuona shetani katika umbo lake halisi, na wengine, ingawa hesabu sio kubwa, lakini kuna watu weusi ambao walimuona shetani Mlima Bobe katika umbo lake halisi, kitu ambacho hakiwezekani kwa demons pamoja na wazungu na damu mchanganyiko. Kisha Ngungwa Ngandola Lemba akamuuliza Mpungu akisema, je, sisi Dingongo Diba na mimi hatuwezi kumuona, yani kutafakari shetani Mudima Bobero mbaya eweke dibondene, yani Mungu mkuu kwa mgongo, alama ya kulisa. Kwa sababu wameshaelewa kwamba okay, hawawezi kumuona uso wake, hawawezi wakaona macho yake, basi wakaomba basi waone angalau hata mgongo wake basi. Mpungu alimjibu Ngungwa Ngando la Lemba na kusema kuna nukta mbili, wala mgongo wa kerubi, kuna mabano, aliyekuwa mpako mafuta awali, yani shetani Mudima Bobero mbaya mkuu, hauwezi kuonekana nanyi katika umbo lake halisi, kwani tofauti na sisi bamululu mabungulani, yani malaika walioanguka, kuna mkato. Shetani ni kerubi na hivyo ana macho kadhaa mwilini mwake mote, ikiwa ni pamoja na mabawa yake. Kwa hiyo Mpungu anawaambia kwamba hey, shetani Mlima Bobe yeye ni kerubi, na yeye yani mwili wake wote mzima umejaa ni macho, hata kwenye mabawa yake aliyo nayo, kwa sababu shetani ana mabawa haya manne, kwa wale wasiojua kuna macho pia. Kwa hiyo kama ni mtazamo wa shetani mlio bobe, mtauona sehemu zote, yani macho yako sehemu zote, kwa sababu yeye si malaika, yeye ni kerubi. Kwa hiyo wale wanaosema kwamba shetani ni malaika, no, shetani ni kerubi. Hata kama watasema tafsiri yao katika Kigiriki, hao wanaitwa kwamba wao ni nani, mitume, hata wametumwa, ni kerubi. Waongee kitu gani? Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Sasa watu wanafikiri, wanasema kwamba wanapambana na shetani, kwamba wanapenda kupambana na shetani. Unaweza ukapambana na shetani namna gani? Hakuna mtu hapa ambaye anaweza akaenda kwamba anaenda kupambana na shetani vita vya kiroho. Utaanza namna gani? Mkisoma ndani ya Biblia imeandikwa kwamba mshikeni kila aina zote za silaha ili kumpinga shetani. Hapana kumpiga, kumpinga, kupinga ila zote za shetani. Yaani nyinyi mtakuwa pale, sio kwamba mnaenda kupigana naye, kupambana naye, no, ni kulingana na silaha, kulingana na ukweli ambao mtatembea nao, ndio mtampinga. Akiongea hiki mnatambua, no, mimi siwezi nikafanya hiki kwa sababu na hivi, lakini uende mtu unampiga mshetani, fire, hey, fire, fire, fire in the name of Jesus, hey, fire, n'importe quoi, fire, fire. Hiyo fire ambayo unaita fire, unafikiri fire ni moto ambao unawasha ndani ya nyumba yako, ndani ya jiko, alafu unapika ugali. Huu ndio moto ambao unamtupia shetani. N'importe quoi. Watu lazima mjue mambo ya kiroho yako namna gani. Munaomba kumpinga shetani, hapana kumpiga. Huyo ambaye aliandika hivyo, ambaye mnaita Paulo mwenyewe anasema kwamba mchukue kila silaha zote ili kumpinga shetani. Hapana kumpiga shetani, ni kumpinga. Sio yeye huyo aliyeandika hivyo ambaye ni Paulo alianza kulia wakati ambapo shetani alipomtuma malaika wake, malaika ambaye ameanguka kuja kumsumbua. Paulo alisema namna gani? Paulo hakuwa na uwezo Wa kupambana na huyo malaika, na hawezi kupambana na huyo malaika alianguka. Ndio maana alitakiwa kuomba, alisema kama niliomba mara tatu ili apate msaada, kwa sababu hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sasa nafikiri kwamba ni shetani ambaye mnaweza kupambana, hata malaika aliyeanguka hawezi kupambana naye. Watu wanasema nafukuza shetani kwa jina la Yesu, nafukuza huyo shetani kwa jina la Yesu. Jina gani ambalo litaweza kufukuza shetani? Jina la Yesu. Yesu ni nani? Hilo jina limetoka wapi? Limetoka wapi? Huyo Yesu kwa mujibu wenu ndani ya Biblia alikuwa anakula chakula cha mwisho kabisa na mitume wake. Maandiko yanasema namna gani? Shetani alikuja kumwingia Yuda na Yuda alikuwa karibu na Yesu. Yesu alifanya kitu gani? Na hakuna chochote ambacho alikifanya. Akaingia ndani ya Yuda. Ha? Wakati huyo Yesu alipomaliza kubatizwa, wanasema kwamba Roho Mtakatifu alimsukuma, alimuongoza aende jangwani ili aende kujaribiwa na shetani mlima huo. Kilichotendeka ni nini? Someni vizuri katika Injili ya Mathayo, wanasema namna gani? Shetani alimshika Yesu akamkaba Yesu na kumwinua akampeleka juu, akamwonyesha falme zote. Sumeona eh? Niabudu tu, vyote nitakupatia. Yaani kulikuwa contact, pa, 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 mkaba Yesu tu, akaenda naye. N'importe quoi. Oh, Yesu mtakatifu, mtakatifu, n'importe quoi. Mtakatifu unaweza ukagusa ukabebwa na shetani mlemo ambaye ni kitu ambacho ni najisi. Demoni wakati zilipomwona huyu Yesu ndani ya Biblia za kisasa zinasema namna gani? Demoni zote zinafanya nini? Zinatetemeka. Oh, huyu ni mwana wa Mungu. Oh, mama. Bali shetani anapomwona huyu Yesu, mlisikia, mlisoma kwamba alitetemeka. Cha kushangaza alifanya nini? Alimshika tena nani Yesu na kumuinua juu, boom, na kumuonyesha falme zote za dunia. Sio kumsifia shetani, no. Mnatakiwa kujua yule ambaye mnataka kusema kwamba mnapambana naye yuko namna gani. Kwa jina la Yesu toka shetani. Hilo jina linaweza likafukuza kitu gani? Shetani ni kerubi. Kipengele cha 4, uwasilishaji wa mafundisho ya uchawi. Baada ya hapo, Mpungu aliwahutubia Ngungwa Ngandula Limba na Dingongo Diba tena kwa maneno haya: mimi Mpungu kwa wakati huu ninawasilisha kwenu mafundisho yetu ya kichawi. Mpungu alipomaliza kuwasilisha mafundisho ya uchawi ndani ya Ngungwa Ngandula Limba na ndani ya Dingongo Diba, nyuso zao zilianza kung'aa mara moja. Kuna mabano, ushawishi, utongozaji, upotoshaji. Tunafunga mabano. Kwa mng'ao wa kuvutia, kuna mabano, wa kuroga, wa kusisimua, wa kuchosha moyo. Tunafunga mabano. Baada ya muda, Ngungwa Ngandula Limba na Dingongo Diba waliondoka mbele ya Mpungu na wakaenda kuikusanya jumuiya nzima ya demoni za kiume na za kike. Kisha wakawaambia, kuna nukta mbili, haya ni mafundisho ya uchawi ambayo Mpungu ametuamuru kuyatekeleza. Kwa hiyo ni hapo ndipo baada ya kupata hayo mafundisho mnaambiwa kwamba Mpungu aliyaingiza ndani ya Ngungwa Ngandula Limba, ndani ya Dingongo Diba. Na wakati walianza kung'aa, yani huu ni mng'ao wa kichawi. Ndio maana mnatakiwa kuelewa pia kuna upako wa uchawi wa kichawi na upako ambao ni wa ukweli. Ili mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo kuna mwanga wa kishetani wa kichawi na kuna mwanga ambao si wa kichawi. Hilo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo wakati walipong'aa sasa, anaposema hapa, wanapowaambia kwamba haya ni mafundisho ya uchawi ambayo Mpungu ametuamuru kuyatekeleza. Maana yake ni nini? Yaani walipowaona tu waking'aa, kuwaona tu, kuwatazama, hayo mafundisho yote pup yanaingia direct ndani mwao bila wao kuongea kitu chochote. Nafikiri mnaelewa. Yaani demon Ngungwa Ngandula Lemba na Digongo Diba hawakuwa na haja ya kutamka yote ambayo waliambiwa, yaani kuwaona gisi walivyo na huo mwanga, kwa sababu mafundisho yalikuwa ndani mwao, na wakati walipoyaona direct nao pia tayari hayo mafundisho wameyapata. Demoni zingine ziliona uso wa Ngungwa Ngandula Lemba pamoja na ule wa Dingongo Diba uking'aa, kuna mabano, ushawishi, utongozaji, upotoshaji, kwa mng'ao wa kuvutia, yani wa kuroga, wa kusisimua, wa kuchosha moyo. Ngungwa Ngandula Lemba na Digongo Diba hivyo waliashiria, sikilizeni kwa makini. Ngungwa Ngandula Lemba na Dingongo Diba hivyo waliashiria, kuna mabano, walijumuisha, tunafunga mabano, mbao mbili ambazo mafundisho ya uchawi yaliandikwa juu yake. Ah, luba. Hey. Historia hile ambayo mtasoma ndani ya Biblia za kisasa kuhusiana na Musa, ambapo alipanda mlimani ili kwamba aende kupokea sijui amri 10 za Mungu au za masheria za Mungu. Ni historia ya Ngungwa Ngandula Lemba na Dingongo Diba. Ni historia ya demon hizi mbili ambazo hizo demon zitaenda mlimani, na huko mlimani watakutana na mpungu ambaye ni mzazi wao. Watawaambia demoni zingine kwamba nyinyi mubaki hapa mtusubiri hadi tutakapokuja. Ndio hiyo historia ambayo watachukua kwamba yani Musa na Haruni na watoto wa Israeli na wasabini wa Israeli walienda, alafu Musa akawaambia mubaki hapa, mimi naenda nakuja. Hivi hamuoni kama mambo ambayo mnayasoma ni mambo ya kichawi ambayo yako ndani ya Biblia? Na huo mlima ambao nimesema kiroho, sio kwamba ni mlima wa kawaida, ni ukuu katika ulimwengu wa giza la kichawi. Kwa hiyo Ngungwa Ngandula Lemba na Ndingongo Diba wao wanawakilisha mawe mawili, mbao mbili, ambapo sheria za kichawi zimeandikwa. Ndio maana wakati walipoonekana, walipofika tu, zile demon hazikuwa na haja ya kusema nini, ya kusikia tena, walipowaona ule mng'ao, kwa sababu wao watawakilisha, yani ni kama vile ni mbao, ni mawe mawili ambapo tayari sheria za kichawi zimeandikwa. Wao tayari direct wanayapokea mafundisho tayari ya uchawi. Ndio maana ndani ya Biblia za kisasa wakasema kwamba Musa alipokea sheria ambazo zimeandikwa kwenye mawe mawili, aidha kwenye mbao mbili, kwa sababu hizo mbao mbili zitawakilisha hizo demoni mbili, Ngungwa Ngandula Lemba na Dingongo Diba. Alafu anaendelea kusema kwa maana Ngungwa Ngandula Lemba na Dingongo Diba waliwekwa alama kiroho ya mafundisho ya kichawi. Ndio maana nimewaambia mafundisho haya ya uchawi yalikuwa kazi ya shetani mdima bobero mbaya na bamulolo mabungula ni malaika walioanguka. Mnaona hapa ndugu zangu, namna gani mafundisho ya kichawi yanavyoenezwa. Historia zenu za Biblia za kisasa, ndio maana mkiangalia kuna picha za zamani zamani, kwa wale ambao waliwahi kuona, kuna picha za zamani zamani ambazo walikuwa wakimwakilisha, yani kumchora Musa, walikuwa wanamchora Musa mkiona yani kichwani ana pembe mbili hivi, sijui kama mnaona hivi. Mkumbuke tu wale ambao waliwahi kabisa kuona picha za zamani sana wakimwakilisha nani Musa anapotoka mlimani na hizo sheria wanawakilisha hivyo, sio kwa bure wao kuwakilisha hivyo, wanaweka kumetoka mapembe hivi, kwamba taifa la wana wa Israeli waliona kwamba kumetoka pembe mbili kwenye kichwa cha Musa. Sio kwa bure. Lakini haya mambo yote mnaonyeshwa, Lakini hamwezi mkapenya. Tunatakiwa kupenya hadi mzaliwa wa pili aje kutufunulia kile ambacho tulikuwa tunakiona wanawakilisha bila sisi hata kujua. Sasa kitu kingine ambacho mtaenda kuelewa kwamba kweli kweli haya mambo ambayo walikuja kusema kuhusiana na hizo sheria hizo, no, kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Inakuwaje Musa yeye amepokea sheria ambazo zimeandikwa kwa mkono, aidha kwa kidole cha Mungu? Ni Mungu ndiye aliyeweka kidole, anaandika hizo sheria, lakini baadaye mnaambiwa kwamba hizo sheria alifanya nini? Alizivunja na kuandika kitu kingine tena. Hivi sijui kama unaona haya mambo ni nini. Mungu mwenyewe ndio amekupatia hizo sheria, ameandika kwa kidole chake. Wewe unafika unaona kile ambacho hakiko sawa, unachukua hayo mawe ambayo Mungu ameandika kwa mkono wake, ameandika kwa kidole chake, boom, ukavunja sheria zote, ukaharibu. Maana yake ni nini? Hamuoni kama kuna kitu ambacho hakiko sawa hapo? Na anaandika zingine hivi. Hapa wanawaonyesha namna gani walivyobadilisha historia ya mtu mweusi, wanawaonyesha ni namna gani walivyoiba historia, walivyovunja, walivyotoa historia ya mtu mweusi. Hamuoni haya, hamwezi mkaona. Mungu ameniambia. Mungu amekwambia kitu gani bwana? Sheria ambazo ziliandikwa kwa kidole cha Mungu zinawakilisha tuseme sheria za shetani Mulima Bobe na malaika walioanguka, ambazo watawapa Ngungwa Gandola Limba na Ndegongodiba. Sasa ili kuwafumba macho hao wanaoabudu huyu Yehova Elohim Yahweh Elohim Shaddai, wataandika ndani ya Biblia kwamba Musa alivunja hayo mawe mawili ambapo sheria hizo za Mwenyezi Mungu zilikuwa zimeandikwa juu yake, kwa sababu aliwakuta wana wa Israeli wakiabudu miungu ya uongo. Ndio maana hasira ikapanda akazivunja, na alafu tena baadaye ndio akaandika upya. Hayo waliweka kwa sababu ya nyinyi ambao mko katika ujinga, mufikiri kwamba ndivyo ilivyo. Hivi inapita akilini kweli kweli? Inakuwa namna gani? Yeye ameenda na hao wana wa Israeli, baadhi yao anapewa hizo. Kwanza amekuja kukuta kwamba hawa wanaabudu, kama ndio hivi yupo na vivunja. Ina maana gani? Huo ndio mchezo ambao walicheza, lakini wakapitisha hivyo ili wale ambao wako katika ujinga waendelee kubaki katika ujinga wao. Mnaonyeshwa namna gani walivyobadilisha historia ya mtu mweusi, lakini hamuoni. Tatizo lenu eh? Loba anaendelea kujitukuza.